Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Tunaendelea na somo letu la herufi na leo tunaingia kwenye herufi ta na dha. Ta na dha. Mara ya mwisho tulisoma herufi mbili, sad na dad. Sad na dad. Leo tuna herufi ta na dha. Ta na dha. Herufi ya kwanza ta inatamkwa hivyo ta ta, ni kama T na W, T na W, isipokuwa inakuwa laini zaidi. Ta ta. Pia mtu ajitahidi anapotamka herufi hii asiweke sauti ya s, asiweke, yani isiwe toa toa, wala isiwe twa, sio twa. Hii twa nayo ina s kwa mbali, twa, hapana. Hii ni to to to. Ukiwa unatamka ulimi unakuja mbele kwenye meno haya mbele hapa, ulimi unakaa hapa juu, toa toa, inakuwa laini kutoka hivi to. Vile vile herufi dha, herufi dha, dha unaitamka ukiwa kama unatoa hewa nje, kama kuna hewa unatoa nje, dha ndio inakuwa tofauti na ile dhad ya nyuma. Dhad ile ni laini, dhad hii ukitamka unatoa hewa nje, dha dha dha. Na herufi zote hizi zikiwa na fatha utasoma kwa sauti hiyo ya a, kwa hiyo itakuwa ni ta na dha, ta na dha. Tofauti yao ni kuwa dha ina nukta, dha ina nukta na ta haina nukta. Sasa kabla ya kuendelea, herufi hizi ambazo tumesoma mara ya mwisho sad, dad na hizi mbili ta na dha, kiuhalisia herufi hizi zina changamoto kwenye kutamka. Watu wengi wanashindwa kwenye kutamka. Kwa hiyo sasa, kwa wewe ambaye unajifunza, hata kama utashindwa kutamka mara hii ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, usikate tamaa. Kuna baadhi ya herufi utaweza kuzitamka ukiwa unaendelea kujifunza. Yaani bado tupo kwenye kipengele cha kwanza hiki kitabu, tupo kwenye juzuu ya kwanza kwenye hiki kitabu. Inawezekana baadhi ya herufi ukaweza kuzitamka vizuri ukiwa kwenye juzuu ya pili au juzuu ya tatu na mfano hivi. Kwa hiyo si lazima kwamba uwe mkamilifu katika kila herufi hivi sasa, si lazima. Muhimu tu ni kuwajifunze herufi fulani iko hivi, inaandikwa hivi na matamshi yake, jitahidi, lakini si lazima uwe mkamilifu 100% katika kutamka herufi. Baadhi ya herufi utaziweza tukiwa tunaendelea kusoma hapo mbeleni inshallah. Kwa hiyo tunaanza upande wa kulia sasa kusoma kama kawaida. To, va, to, va, kisha sa, va, dha. Hapo kuna dha, hapo kuna dhad. Kwa hiyo sa, va, dha, sa, va, dha, kisha va, ha, ja, va, ha, ja, kisha tha, to, ja, tha, to, ja, kisha da, ta, to, da, ta, to. Hii ni ta, ta, sio ta, ta, kusiwe na herufi ya s, ni ta, ta. Kwa hiyo ni da, ta, to, kisha to, ba, kho, to, ba, kho, kisha sha, za, so, sha, za, so, kisha a, ba, da, a, ba, da, kisha ra, ta, so, ra, ta, to, kisha ba, to, dha, ba, to, dha, kisha ha, dha, ra, ha, dha, ra. Huu ni upande wa kulia. Kisha upande wa kati naanza na dha, kisha to, dha, to, kisha ra, to, ba, ra, to, ba, kisha to, ra, da, to, ra, da, kisha dha, dho, sa, dha, dho, sa, kisha Ha, do, to, ha, do, to. Kisha tha, ba, dha, tha, ba, dha. Kisha do, dha, da, do, dha, da, yani dhad kisha dha, kwani do, dha, da. Kisha dha, ha, dha, dha, ha, dha. Kisha tha, ta, ja, tha, ta, ja. Kisha ba, so, to, ba, so, to. Kisha dha, ja, ra, dha, ja, ra. Kisha upande wa mwisho to, so, dha, to, so, dha, to, so, dha. Kisha ba, to, ra, ba, to, ra. Kisha sha, dha, ta, sha, dha, ta. Kisha kha, ba, to, kha, ba, to. Kisha za, a, dha, za, a, dha. Kisha dha, ra, dha, dha, ra, dha. Kisha da, do, dha, da, do, dha, da, do, dha. Kisha ta, sha, kha, ta, sha, kha. Kisha sa, dha, tha, sa, dha, tha. Kisha da, dha, za, da, dha, za. Kisha to, ta, sa, to, ta, sa. Baada hapo anasema chini hapo ihfadh, hifadhi. A, ba, ta, tha, ja, ha, kha, da, dha, ra, za, sa, sha, so, do, to na dha. Naam.